Ijumaa njema, Ijumaa ya baraka ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki na akaweza kutuamsha tukiwa na uhai. Basi karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaendelea na kubarikiwa naye mtumishi wa Mungu Pastor Kivuva, ambapo ninaamini ya kwamba kuna wengine wale ndugu zetu Waislamu huwa wanaenda ni kwa sababu ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Basi wanapojiandaa, mnapojiandaa, karibuni tukaweze kubarikiwa hata pamoja asubuhi ya leo. Karibu.
Ujambo mpenzi mtazamaji, tunapoelekea wikendi na kusabahi katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu, nikiamini ya kwamba Mungu amekulinda na umekuwa na usiku mwanana na amekurahisha asubuhi ya leo ili ukaweze kumtukuza kila wakati na kumshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu. Kabla hatujalipokea neno la Mungu, na tupate kwanza kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Twalishukuru jina lako na tunaliinua jina lako kwa sababu wewe ni Bwana. Wewe pamoja nasi katika kila jambo na ukatusaidia katika maisha yetu. Tunahitaji rehema zako, tunahitaji ukuu wako na tunahitaji Bwana mfalme ukatutembelee, ili kwamba tukaweze kuona ukuu wako ukitendeka ndani ya maisha yetu. Bwana, bariki mtazamaji na mzidi kumshika mkono ili kwamba tukaweze kuandamana hadi mwisho. Bwana, tukushukuru na kusema asante. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Yuda, mlango ni ule wa kwanza, mstari ni wa 17 hadi 18. Huu ni waraka ambao kuna kifungu kimoja tu, na neno la Mungu linasema hivi kwenye mstari wa 17 hadi ule wa 18: bali ninyi wapenzi, yakumbukeni maneno yaliyonenwa zamani na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba waliwaambia ya kuwa wakati wa mwisho watakuwako watu wenye kudhihaki, wakisifuata tamaa zao wenyewe za upotovu. Mpenzi mtazamaji, ningependa tuelewe hili neno vile ambavyo limeandikwa na mtumishi wa Mungu Yuda. Na mtumishi wa Mungu anakumbusha wandugu wapendwa ya kwamba kunayo mambo ambayo yatakuwa kutendeka, na anawakumbusha vile mababu zetu na vile wapendwa walivyowaambia kwamba siku za mwisho kutakuwa na mambo kadha wa kadha, kama vile Yesu Kristo alivyo pia waelekeza watumishi wake, na aliwaambia wanafunzi wake wajihadhari na siku za mwisho, kwa sababu siku za mwisho zitakuwa siku za hatari, zitakuwa ni siku ambazo ni za hatari nyingi. Na mpenzi mtazamaji, ningependa uweze kuelewa ya kwamba wakati unapoambiwa kuna hatari, kuna tahadhari fulani, basi unakaa chonjo, unakaa kuelewa ya kwamba kuna hatari fulani. Na mada yetu asubuhi ya leo ni siku za mwisho, tujihadhari nazo. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu watatembea katika tamaa zao na potovu. Hivyo ndivyo neno limetuambia ya kwamba wanadamu wengi watapotea kwa sababu ya kukosa imani, kwa sababu ya kukosa misingi, kwa sababu watakuwa wanataka tamaa zao zitimizwe kwanza, na kile ambacho kinatendea wengi kupotea na kutembea katika njia potovu ni tamaa za mwili na kiburi cha uzima. Hayo mambo yanamfanya mwanadamu kupotea machoni pake Mwenyezi Mungu. Tunahitaji kuelewa na kujua kwamba tabia zetu na mwenendo wetu lazima siandamane na maandiko ya Mungu, na tuweze kukaa katika yale maisha ambayo yatampendeza Mungu kila wakati. Pia tumepata tahadhari kwa sababu ya Mwisho. Siku za mwisho tumeona wanarika wengi wamepotea, wameweza kusema kunena misemo ambayo hata hatuelewi. Juzi jana waliweza kuwa na msisimuko, na kuna misemo ambayo wanaongeaongea kila mahali, na wanasema wao hapangwingwi. Kwa nini wanaongea kama mambo kama hayo? Wengine nasikia wanasema na utabiri, wengine nasikia wakiuliza na kama nafanya kama mimi. Hichi ni kizazi ambacho kimepotoka. Tunahitaji kufanya nini basi? Kama kizazi kimepotoka, kizazi hiki chahitaji msaada. Ule msaada ni kama vile nilitangulia kusema hiyo jana, ya kwamba nikiweze kufunzwa kusikiza sauti yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Lazima waelewe na ujue ya kwamba kuna tahadhari fulani inakuja, sio wanarika peke yake, bali kila mwanadamu aweze kuwa na tahadhari na aweze kujua ya kwamba, kwa sababu kuna wanarika wengine ni wazuri, hawana maneno, mnasema ni baadhi ya wao tu ambao pengine wamepotoka, nao Mungu anahitaji kuwarejesha katika njia ya ukweli na uzima, kwa sababu kwa Mungu kuna ukweli na uzima. Ni lazima tuwe tayari kudumisha hadhi yetu ya kimsingi kila siku na kutembea katika hadhi zetu za kimsingi pasipo kumkosea Mwenyezi Mungu, pasipo na upotovu, pasipo kujua ya kwamba bila Mungu hatuwezi. Kwa sababu tunapojua ya kwamba bila Mungu hatuwezi, na pasipo kuelewa ya kwamba na Mungu ndio kipao tunapewa kipaumbele, pasipo kujua kwamba bila Yesu hatuwezi faulu katika maisha, basi tuelewe ya kwamba Mungu hatuhitaji, tuchunguze njia zetu na tuweze kutembea katika imani na tuweze kuelewa ya kwamba siku za mwisho ni siku za hatari na tunahitaji kutembea katika uwepo na neema zake Mwenyezi Mungu zikaweze kuandamana nasi hatua kwa hatua, ili kwa tuweze kusikiza vile mitume alivyosema. Tukiposoma maandiko tujue watume walisema haya, Yesu Kristo alisema haya, watumishi wa Mungu wanasema haya, na tuelewe kuwa hizi ni siku za mwisho. Wapo hizi ni siku za mwisho, basi tunahitaji kufanya nini, mpenzi mtazamaji? Kutahadhari, tuwe na tahadhari, tujihadhari na siku za hatari. Kwa sababu gani? Kuna wengine watapotosha wengine, kuna wengine watawapelekea wengine kupotea, na kama watapotea na wapotee njia, basi watakuwa wanatembea wakitapatapa katika maisha. Tunahitaji kuelewa na kujua kwamba Mungu ni watuhitaji tutembee katika uwepo, tutende kulingana na mapenzi yake, tujihadhari na yale mambo ambayo yatatuletea balaa, yataleta shida katika maisha yetu. Tujihadhari na tusifanye kama vile walimwengu wanavyofanya. Tunaposema walimwengu, tunasema wale watu ambao hawajamfahamu Yesu Kristo, wale watu ambao hawaelewi neno la Mungu, wale ambao wanafanya kama wao, wale ambao hawajali maisha yao ya halafu. Tunahitaji kuelewa na kujua Yesu ni watuhitaji, tutembee katika uwepo wake na tutazame yale mambo ambayo yanaweza kutuletea shida, tuweze kuyatoa katika maisha yetu. Na hata kama uko nao mzigo, mwachie Yesu. Mzigo wa Yesu ni mwepesi. Unapomwachia mzigo wako, atakupatia kile ambacho ni chepesi katika maisha yako, na atakufanya uelewe neno la Mungu, kwa sababu mzigo wa Yesu si mzito kama wa shetani. Wahitaji kubeba msalaba wako na wahitaji kujua ya kwamba Yesu Kristo anakuhitaji Na wahitaji kujua ya kwamba Yesu Kristo akuiti akusumbue, anakuita akutunze na akuonyeshe zile njia ambazo zinafaa, ile njia ambayo inafaa ya kimsingi, ya kimaisha, ya mwelekeo mwema, ili kwamba anapokuona aone mwanarika mwema, aone mzee mzuri, aone mwanamke mzuri, aone mama mzuri, aone barubari wazuri, wako tayari kumtumikia Mungu, wako tayari kujituma katika neno la Mungu, wako tayari kusimamisha ahadi zao za kimsingi, ili kwamba wakaweza onekana wakiwa watu wema siku hizi za hatari. Bwana atubariki na atuongoze ili kwamba tukaweze kuelewa siku hizi ni siku za hatari na ni siku ambayo tunahitaji kutahadhari na kuweza kujua tunahitaji kutembea ndani ya uwepo wake Mwenyezi Mungu na Mungu wetu ambaye ni Mungu mkuu. Bwana alibariki neno lake na akubariki mtazamaji. Amina. Tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Twasema asante ni kwa ajili ya wingi wa rehema na rehema zako ndani ya maisha yetu. Twasema asante ni kwa ajili ya wema wako ndani ya maisha yetu tena. Na tunasema Bwana Mfalme, utusaidie na utulinde katika nyakati hizi za mwisho. Tuomba uwepo na tuomba kibali chako Bwana. Yule ambaye amelemewa na mizigo ya dhambi, mizigo ya upotovu, Bwana Mfalme, namwombea kwako ukamsaidia na kumpatia njia, sababu njia yako inastahili, na wewe ndiye Bwana ambaye utuwezesha kila wakati. Bwana, utulinde na utuongoze na ukatukidhia katika mahitaji yetu, ukaweza kutuongoza katika kila hatua, na mambo yote Bwana Mfalme tukaweza kuona nguvu zako ndani ya maisha yetu. Wewe pamoja nasi na ukatulinde na ukatuneemishe, kwa sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwamba na Mwokozi wetu naomba na kuamini, amina. Bwana akubariki mtazamaji na akuongoze siku ya leo unapotoka na kuelekea mahali pako pa kazi, ukazidi kubarikiwa na kipindi hichi. Hadi hapo kesho, uwe na siku njema. Amina, amina, amina.
Mtazamaji, tukiweza kutembea katika uwepo wa Mwenyezi Mungu, hakuna lile ambalo tutaweza kulikosa, hakuna lile ambalo litaweza kutufika mbele tuweze kusema ya kwamba tumeshindwa, tukiweza kutembea katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Basi ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe, nawe ukaweze kuendelea na kutembea katika uwepo wake. Ndugu zetu, mnapoenda ni kwa sababu ya kuabudu Mwenyezi Mungu, kuweni na ibada njema ambayo imeweza kubarikiwa. Tupatane tena kupitia kwa marudio ya hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka hapo saa 3:30 jioni, ili tukaweze kubarikiwa tena pamoja. Bye bye.